Jamani, harusi imekuwa harusi, baada ya harusi umegeuka uwanja wa vita. Kilichotokea ni kwamba kuna bwana huyo, bwana harusi ambaye alikuwa anaoa siku hiyo, yeye anatokea Mombasa, Kenya. Sasa huyo bwana yeye alisema anataka kuoa msichana wa Kitanzania. Kwa hiyo ana ndugu zake wako huku, akawaambia naomba nitafutieni mchumba. Akatafutiwa mchumba, msichana wa Kitanzania mrembo kabisa. Basi wakawa wanawasiliana kwenye simu wenyewe, walipeana namba, walipewa huko namba za simu ya huyu ya huyu ya huyu. Kwa hiyo wakawa wanawasiliana. Bwana harusi yuko Mombasa, bibi harusi yuko hapa Tanzania Tabata. Kwa hiyo mambo yamekwenda yamekwenda, wakakubaliana kuoana. Hawajawahi kuonana hapo. Walivyokubaliana kuoana, bwana harusi akaambiwa taratibu zote za huku Tanzania zinazotakiwa, mahari, sijui mkaja, sijui vitu gani, vyote yule bwana akavitimiza, na tarehe ya ndoa ikapangwa. Tarehe ya ndoa ilikuwa juzi Jumapili. Baada ya bwana kupangiwa tarehe ya ndoa, akaja Jumamosi yake ambayo Jumapili anaoa. Alivyofika sasa, kumbe kuna maneno maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwa bwana harusi ana mke wake huko Mombasa. Kwa hiyo alikuwa anataka kumuoa msichana mke wa pili ambayo inaruhusiwa, si ndio? Sasa kumbe wanadai si kwamba huyo mke wa huyo bwana alishawahi kumtumia message bibi harusi kumwambia kwamba unataka kuolewa na mume wangu, sisi kwa taarifa yako tumeathirika. Lakini hayo maneno huwa yapo. Yaani kuna wanawake ambao wakishagundua tu kwamba mume wake yuko na mahusiano na mwanamke mwingine, akipata namba anamwambia mimi na mume wangu tunakunywa dawa, sisi tumeathirika na nini. Maneno tu ya kutaka labda kumtisha mwanamke ili aweze kuachana na mumewe. Kwa hiyo hayo maneno kumbe sio ndugu walikuwa wameyaweka kichwani, ndugu wa yule bi harusi. Lakini wakakubali mpaka tarehe ikapangwa. Lakini walichokipanga kwamba bwana harusi akifika lazima wakapime ukimwi. Kweli bwana harusi siku ile ya Jumapili, sasa siku ya ndoa, wakati anaenda kuoa, akaambiwa kwanza, kabla hujafunga ndoa inabidi mchukuzane na bibi harusi mwende mkapime. Hawajawahi kuona na bi harusi na bwana harusi, ndio wakaonana siku hiyo, wakaenda kupima. Walivyoenda kupima, shahidi wa bibi harusi inasemekana alikuwa ni bibi yake. Shahidi wa bwana harusi walikuwepo ni dada zake wa hapa Tanzania, ambapo majibu yanasemekana yalitoka kwamba wako sawa, yani wote wako sawa, hawana maambukizi, na warudi nyumbani, basi taratibu nyingine zifuate za kufunga ndoa na nini. Lakini haikuwa hivyo. Badala yake dada zake na bi harusi wakasema kwamba hayo majibu ni ya uongo, bwana harusi ameathirika, haiwezekani atafutwe daktari mwingine kwa ajili ya kumpima tena bwana harusi ukimwi. Huku na huku huku ndo heka heka ilipoanzia tafrani, bibi ngumi, watu mawifi na madada zake na bi harusi, yani mawifi ndugu wa bwana harusi wakaanza kupigana na ndugu zake na yule bi harusi. Sasa msikilize huyu dada yake na bwana harusi ambaye yeye ndo alikuwa amebeba msafara wa bwana harusi kwenda kumchukua bi harusi na kuwapeleka hotelini, akielezea jinsi hiyo tafrani ilivyotokea.
Kilichotokea, kakaangu anataka Kenya. Kukaa Kenya anakuja hapa Tanzania kuoa. Bi harusi mchumba anaishi Tabata, katafutiwa mchumba, amependana, amepewa mawasiliano, kuja bwana harusi katoa mahali, toka yuko huko, kila kitu, yani sheria zote za dini yetu ya Kiislamu kafanya, zile sheria zinazotakiwa za mume kupata mke kazifanya. Lakini leo kitendo cha kufika bwana harusi wanaambiwa akapima ukimwi, na bwana harusi hakubisha, kaenda kapima, wamechukuzana na bi harusi, na mimi ni dereva ndio nimemtia bi harusi kwenye gari yangu na bwana harusi wamepima. Baada ya kupima majibu safi, bi harusi safi na bwana harusi safi. Bwana harusi kachukua cheti chake na bi harusi kachukua cheti, na mashahidi wakaitwa, upande wa bi harusi mmoja, upande wa bwana harusi mmoja, wahakikishe yale majibu. Wakahakikisha kweli ni majibu safi. Wakatoka pale, bwana harusi kaenda msikitini kwa ajili ya ndoa. Bi harusi tukamrudisha nyumbani. Kufika nyumbani, wale madada wa bi harusi wanasema kwamba haiwezekani majibu, kwa nini somo mwingine alitolewa chumba cha majibu, na kati mle inatakiwa ingie bi harusi mtu mmoja na bwana harusi mtu mmoja, lakini kuna somo aliingia. Sasa huyu somo huyu ndo akachukua habari kapeleka kule nyumbani kwamba mimi wamenitoa na wasiwasi na majibu ya bwana harusi. Kumbe sivyo, bibi wa bi harusi alikuwepo na ndugu wa bwana harusi pia mmoja alikuwepo, na majibu yote yametoka safi, negative, hauna chochote. Yule kufika nyumbani, madada wamechachamaa, ndoa haifungwi mpaka cheti cha bwana harusi kije. Tukamtuma mshenga, kaenda msikitini, kachukua cheti kareta. Mshenga kuleta pale nyumbani, wakalijiridhisha nacho. Lakini bila na cheti kimekuja pia, wakawa madada bi harusi wanaleta zogo kwamba tuna wasiwasi naye, sijui ndugu yetu alikuwa anatumiwa message na mke mwenzie huko, sijui ni nini, maneno kibao. Tukamwambia haiwezekani, mbona majibu ni haya, nyinyi mnataka nini?
Yaani ilikuwa vurugu vurugu mechi. Kimetokea ndoa ikaja ikafungwa. Kufungwa ndoa, bwana harusi anatoka msikitini kumpa mkono mke wake nyumbani. Ndio zogo likaanza hapo. Bwana harusi kuingia ndani kumpa mkono bi harusi, mlango wa nyumba nzima ikafungwa. Bwana harusi hakuna kutoka na mke, akaenda kutafuta dokta aje kupimwa tena. Mle ndani bwana harusi aletwe dokta apimwe kinguvu sasa. Sisi kama ndugu wa mume tukasema haiwezekani, mnatudhalilishia ndugu yetu. Na mtu majibu yashatoka, na bi harusi mwenyewe kasema mimi nimepima, kwa nini leo iwe hivi? Bi harusi nikabidi afungue mdomo aambie ndugu zake, fungueni mlango niondoke na mume wangu. Sijui ushanifahamu. Kwa hiyo ilichotokea ikawa ni zogo, mimi mwenyewe pia nimepigana, mimi wifi mtu upande wa bwana harusi nimepigana na wale dada wa bi harusi, pigana kweli kweli, chaniana nguo, pigana kweli kweli, watu watatu napigana nao mimi mtu mmoja, pigana kweli kweli. Vurugu mechi, makaka mtu, watu tena walikutusindikiza sisi wote pigana. Yaani ilikuwa sio ndoa, ni leo vita. Baadaye mimi nikaingia kwenye gari nikamchukua bi harusi na bwana harusi, tunaondoka. Gari njiani inapigwa papa, inarushwa mawe. Wanataka bi harusi tumwache pale, daktari aje apime bwana harusi. Sisi tukasema haiwezekani, hakuna sheria hiyo. Hata tukienda polisi hakuna sheria hiyo. Mtu kupima ni kwa hiari, si kwa lazima. Na kwanza pili mosi kashapima. Bi harusi kasema mimi na mume wangu tushapima mara kwanza. Kwa nini nataka kunipima mara pili? Mna wasiwasi gani? Mimi ndio nilomchagua. Kama ni mgonjwa nishamchagua, kama ni mzima. Na kwanza tushapima, majibu yako mazuri. Kwa nini leo mnataka mnidhalilishe hivi na huyu mume hamtaki mimi niolewe? Hiyo yote ndugu zake walipanga toka jana, kumbe ni vurugu wazianze, huyu bwana akaenda kuoa. Kwa nini wao wanne wamezaliwa watatu hawajaolewa kwa nyumbani, huyu mdogo wa mwisho aolewe? Kwa hiyo kama hasadi imekuwa kama ni chuki, ndio kutufanyia fujo ile. Ilikuwa sijawahi kuona harusi yenye fujo kama hii. Tumeondoka tumepeleka hoteli bi harusi na bwana harusi, lakini huko tumeacha vurumai na tumeondoka kuja hoteli, tumeondoka na mtu kaingia kwenye gari yetu mpaka hapa hoteli. Upande wa mume, shemeji wa bi harusi aje hakikishe huyu bi harusi anakaa hoteli gani, kafika hoteli gani na mume. Ndio tumekuja, lakini ni kizaazaa, sijawahi kuona. Bi harusi hana neno, na ukimuuliza anasema jamani, niacheni mwenyewe mume wangu nimeridhiana naye na nishapima, mbona mnanizalilisha? Mbona mnanizalilisha? Acheni mimi mume wangu na tushapima, tutapimaje mara pili? Na tayari majibu tushapima. Mimi ni mume wangu mimi, lolote atakayokuwa mimi nimekubaliana nalo. Ndugu hawataki, dada zake. Hao shenzi yote ni dada zake. Dada zake kabisa. Ndio ikaika yote hiyo. Huyu kaka yetu kasema mimi nataka mke kuoa. Akasema sawa, akatumiwa picha ya msichana akampenda, tukawapa namba ya simu. Bi harusi alikuwa hana simu ya WhatsApp, bwana harusi akamtafutia pesa, akarusha hela awe na WhatsApp. Basi kwa wanawasiliana, tumetoa namba, wanawasiliana wenyewe, anamhudumia pesa nini kila kitu, akawa anamhudumia bwana harusi ile uchumba, na mpaka akatoa mahari, mkaja wa mama, sijui bibi ya bibi, sijui kitu gani cha bibi, sijui kikoi, vyote kafanya vikisheria, katoa hela nyingi tu mahari ya bi harusi kamaliza. Kwa hiyo leo ilikuwa ni ahadi ya ndoa. Leo bwana harusi kaingia kutoka Kenya jana, kafikizia hapa hoteli. Leo sisi madada wa bi harusi tunaenda kuoa Tabata, ndio balaa hilo limetukuta. Naelekea watoto wana nguvu zaidi kuliko wale wazee. Hata mama bi harusi pia hana nguvu kuliko watoto. Watoto wana nguvu sana. Sababu mama yuko mkimya tu, anaangalia naye wanapofanya zogo. Lakini mara mwisho bi harusi mwenyewe katoa neno la mwisho, niacheni niondoke na mume wangu. Ndio tukafunguliwa geti tukaondoka.
Riziki inapangwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwani Dar es Salaam hamna wanaume mpaka wanaume watoke Nairobi? Na maana ndo riziki yake Mungu alompangia. Hamna, nilipenda tu mara ya kwanza, tulipoonana naye tu mara ya kwanza nikampenda na nikamuona mtulivu na nikamuona kidogo maisha atayaweza, maanake ashaolewa, ashazaa, hajapata bahati ya kuolewa, kwa hiyo ashapata changamoto yani za maisha na wanaume, kwa hiyo atamfaa kaka, atakaa, acha aende akaangalia maisha mengine. Yaani wako kwenye mahusiano kwa mwaka.
Kwa hiyo walikaa walichati wakajuana wenyewe wakaridhiana.
Wanachati tu.
Wakariziana. Maana leo hiyo sakata lote la familia mwisho imebidi tumweke front bi harusi. Bi harusi, naomba muulize geti lifunguliwe lisifunguliwe, akasema nifungulieni niondoke na mume wangu basi. Hiyo ndo kauli ya mwisho. Kwa hiyo mwenyewe karizia. Yeye mwenyewe karizia toka jana, akasema vyovyote itakavyokuwa mimi nimerizia na niko tayari.
Toka juzi waliupanga kwamba hatukubali.
Kumwambia ndugu yao.
Kumharibia, walipanga kumharibia. Na kweli wamefanikiwa, wamemtia aibu sana. Wamemtia aibu mno. Sababu uwezekani mtu mpime kinguvu na mtu kashapima mara kwanza, wameenda yeye na huyo mwenza wake kabla hata ndoa haijafungwa. Bi harusi yuko kwenye mavazi ya kawaida na bwana harusi kaja na mavazi ya harusi, akaambiwa hakuna kuoa, kwanza mkapime. Bwana harusi hakukataa. Wote wameenda, dokta akasema wako salama, ndo akawaita ndugu kama ushahidi. Bwana harusi mmoja, bi harusi mmoja, angalieni majibu ya ndugu zenu yako safi. Bibi mtu karizika na dada mtu wa bwana harusi karizika. Kule madada hawataki.
Wanasema majibu yana namna. Hasa kama sio vurugu ni nini? Madokta kashasema majibu yako vizuri na cheti kapewa. Anaambiwa kaongwa hela dokta. Utafikiri huyo mwanamume unamjua, hawamjui hata kumjua. Anaishi Kenya, Asadi, wala hawamjui. Kwanza umemuona leo. Lakini hivi ndugu yao walivyompata huyu mtu anamhudumia, wanaona kabadilika fulani, kwa wanajua atapata zaidi. Atapata zaidi, kwa wamemfanyia roho mbaya. Na mwili wote unaniuma kwa kupigana wallahi.
Poleni.
Asante.
Kwa hiyo wataondoka zao wenyewe Kenya na
Unaondoka naona Jumatano au Alhamisi anaondoka bi harusi na bwana harusi.
Lakini bibi harusi mwenyewe pia naye alizungumza. Bibi harusi mwenyewe kwamba mwenyewe alikuwa mwenyewe ashamridhia mumewe na wamepima wamejikuta wako okay, shida iko wapi?
Nilitoka na ndugu yangu mmoja tukaenda kupima. Tukaenda kupima, nikaingia mimi na mume wangu. Tulivyoingia tukapima, tulipomaliza kupima tunasubiri majibu. Tulipomaliza kusubiria majibu wakaitwa wale upande wa mume na upande wa mimi hapa mke. Tulivyoitwa ndo majibu yakatoka tuko sawa, alhamdulillah, tukashukuru Mungu. Sasa kabla kwanza vile tulivyokuwa tumeitwa wakawa wameingia grupu zima yani. Kwa hiyo yule dokta kuelewa ni mimi ndugu yangu ni yupi, upande wa kwangu mimi na upande wa mwanaume ni yupi. Akaambia hebu wewe dada tupishe tuwabaki hawa. Sasa yule ambaye aliambiwa apishwe yule atupishe ndo upande wangu mimi, ndo dada yangu. Kwa hiyo akachukia, akakasirika, akaondoka ndo akaenda nyumbani. Akatoa taarifa kama tu amefukuzwa, hajui kinachoendelea huku. Kwa hiyo mimi sina imani na yale ni majibu, umeelewa? Basi ndo sisi tunarudi huku nyumbani, mume wangu akabaki pale msikitini. Tukarudi nyumbani, tulirudi nyumbani kasa nikaa nafanywa mambo ya makeup. Wakauliza umetoka salama? Yeye akaonyeshwa karatasi yangu ya mume ilikuwa bado haijaonyeshwa. Alikuwa nayo wifi yangu. Akaja akaionyesha. Kuna dadangu akatoka akaenda kule tulipotoka kupima ajiridhishe tena. Akauliza, akaambiwa ndio na vipimo hivi hapa. Akarudi akasema hakuna shida. Akarudi nyumbani. Sasa sijaelewa sasa kwa kuna maneno ya chini chini, maongezi ya chini chini, yani mpaka tena anatafutwa mtu mwingine tena apimwe wajiridhishe tena.
Wakati ndo siku tena ndoa inakuwa.
Sasa muda huo tena kashakuja kashanipa mkono, kashaniozesha, nishakuwa mke wake.
Mm.
Umeelewa? Basi ndo hapo fujo zikaanza, wakawa wanazuia mimi nisitoke na mume wangu.
Dada zako kabisa.
Ehe, dada zangu. Pigana pigana, wamepigana pigana wifi na dada zangu wamepigana wamepigana wamepigana. Sisi tukaambiwa tusubiri tusitoke. Tukatulia. Baadaye wakaja kututoa, tusokeni, ndo tukatoka. Tulivyotoka ikafika tena geti kubwa wakatuzuia tena. Hakuna kufanya nini? Kutoka. Nikatoa kauli yangu, nikasema jamani nipisheni nitoke na mume wangu, kwani shida ni nini? Nifungulieni mlango.
Naelewa ni nini.
Ehe, akanifungulia ndo nikatoka. Tukapanda gari. Akaingia wifi yangu ndo akawa na drive. Hatujakaa sasa kuna shemeji yangu akaja. Alivyokuja akawa anauliza, shuka kwenye gari tuongee, umeelewa? Shida nini? Ah, shuka tu kwenye gari tuongee. Wifi akasema ngoja ageuze gari. Ndo kugeuza gari, wifi akaona fanya nini tuondoke. Tumeondoka, shemeji akawa anatukimbiza, huyo shemeji yangu akawa anatukimbiza. Tukabidi tusimame kwa mbele. Ndo mazungumzo tulikuwa tunaongea, kwani shida ni nini? Shida ni nini? Ah, mama yake sijui hajalizia. Ina maana mama angekuwa hajalizia hata hiyo shughuli isingefanywa. Umeelewa? Kuna maneno tu madogo dogo ya chini chini ambayo wanataka wao, wanavyotaka wao ni ndio iwe hivyo. Kwa hiyo hakuna shida. Yule angu akasema, ah, hamna shida, mimi nataka tu kuwa na amani na mke wako. Mamake amelizia, mimi nimepata taarifa kama mamake hajalizia. Kwa hiyo nataka turudi ukapime kwa mara ya pili.
Mm.
Umeelewa? Ndio shida ilikuwepo hapo.
Dada zako wenyewe wameolewa watu.
Hamna hata mmoja aliolewa. Na walipanga kabisa, wakasema ni leo kitakachokuwa leo ndo leo. Yaani leo ndo leo.
Mm.
Walipanga.
Lazima tuharibu.
Walipanga kabisa, wakasema ni leo lazima tutafanya fujo. Hapa tunapumzika kwanza.
Eh.
Tutaelekea Nairobi.
Lakini pia bwana harusi na yeye alizungumza kwa upande wake kilichotokea, na kiukweli amejionea maajabu tu na amejionea mitihani imetokea Tanzania, maana hata hakuelewa, ameona mambo tu yamekuwa mambo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwanza nashukuru Mungu kwa vile hii swala la ndoa mimi nilimwambia Mwenyezi Mungu Allah, na kuomba mwenyewe usimame katika hii swala la ndoa kama dereva.
Na nilipomwambia hivyo Allah, ikawa nimemwachia yeye magurumu yote na bala zote zitatokea ni Allah mwenyewe akubaliana. So kulikuwa na misukosuko mingi kabla ya kumwoa huyo binti na nini, tukawa kwanza na mawasiliano, nikawasiliana mawasiliano kwa wingi mpaka ikakubalika. Ikabidi wazazi wake tukaelewana na Safina anataka pesa ngapi yake, anataka pesa ngapi za wazazi. Tukaelewana, niko najua pia niko na familia, niko na majukumu, nikasema acha nitazilipa kwa kiasi kiasi. So nikatoa pesa za wazazi zote zile walihitaji nikatuma. Pesa za Safina zote nikatuma. Wakasema weka tarehe ya harusi. Nikaweka tarehe ndo leo sasa. Sawa. So nimekuwa nikifanya bidii kumtafutia huyu mke wangu mpendwa nyumba ya kulala, na zile kumwekea vitu zile za nyumba takriban zinachukua 50,000 ya Kenya, sijui ni pesa ngapi huku, ile kama milioni 1 ya Kitanzania. So kila kitu imekuwa tayari, nimejulisha familia yangu, mandugu zangu wengi wametaka kuja, lakini kwa sababu safari ina urefu na gharama kubwa, kasemekana wacha nitakuja mwenyewe. Tukakuja na dadangu, ndio nikakuja nikamwambia dadangu alikuwa Mombasa huyu mwaka, wewe tangulia ukaeka mambo sawa. Na mimi ndo mara kwanza Dar es Salaam. Sasa nikakuja, kashukia hotelini, kila kitu nikamwambia iko sawa, kila kitu iko sawa, ni kwenda kuni. Lakini sasa mimi nilikuwa najua saa 5 ndo tunakwenda kufanya shughuli ya kuni. Lakini imefika saa 5 nikapigiwa kwamba lazima mpime hali yenu ya afya. Sasa mimi nikasema sawa, hakuna shida. Sasa ikasemekana kwenda kwa kina Safina na kurudi itaharibu time na kuna tunangojewa msikitini. So tukasema nini? Wacha wakuje, wakishapima gari, tuko na gari yetu, atarudishwa Safina na mimi sasa nianze kujiandaa namna tutakuja nani. Hapana, lazima mkuje tukapimie kwetu nyumbani hapa. Kama lazima tukavutana takriban masaa mawili, kuanzia saa 5 mpaka saa 6 na kitu tunazungumza tu. Kujeni, si au anasema si tuende huko. Kujeni, si tuende huko. Basi kaenda hivyo ikafika mpaka saa 7 nikaswali. Inakuja mpaka kitu saa 8 hapa ndo akakuja dadangu huyu akaniambia twende. Sasa ikawa nimeshajiandaa tukaondoka. Sasa mimi najua nikufunga masala ya ndoa. Kufika tukasema kana hapana. Hapa ndo tulikuwa nataka mpime. Nini sasa twendeni mpime. Basi nikawa sawa, tukageuza gari tukaingia, tukaenda tukamchukua Safina, tukakuja, tukaingia. Tukaingia, unajua kawaida lazima wale wanapima ndio wataingia. So tukaingia, daktari akapima na nini. Alipomaliza kupima akaita dadangu na akamuita sijui ni nyanya ya Safina, yani alikuwa ni mama wa makamu kidogo. Akatuita akatuonyesha yale matokeo na nini. Basi ikawa tu alhamdulillah kila mtu amefurahi na nini. Hata huyo mama wa makamu wa Safina akawa anasherekea, alisherekea sana akapiga kelele kwa furaha. Sasa mimi nikatoka nikielekea msikitini kwa mambo ya kujiandaa sasa kufungishwa ndoa. So nikaenda msikitini pia nimekaa pale, nimekaa nje pale, nimewekwa nje tu. Nimekaa takriban masaa mawili mpaka nashangaa nini? Watu wanapita sasa wananiangalia. Unajua bibi bwana harusi, bibi harusi nataka wafichwe. Kisheria sio. Sasa nimekaa nje hapo tu watu wanapita wananiangalia masaa mawili takriban. Ndio baadaye mzee akakuja tena wakaenda, sema mambo mazito, ndio akakuja sasa njoo. Basi nikaingia nikafungishwa ndoa, ikaandikwa mambo yote kwa mashehe, mashahidi, kila kitu. Tukatabaruku kidogo tulichokuwa nao pale msikitini. Sasa katoka msikitini kwenda kuchukua mke. Sawa. So kufika kuingia, kijana amesimama kwa mlango, ataka pesa. Tukampa pesa akuridhika, tukaongeza akuridhika, tukaongeza akuridhika, tukaongeza akatoka. Kuingia tena chumba kingine kimefungwa tena. Lazima ni. Basi tukafanya fanya hivi tukafanya, ikafunguliwa. Tukaingia nikamuona mke wangu, nikamuombea dua, tukakaa sawa. So saa kutoka tumemaliza kutoka tena mlango umefungwa. Sasa sikuelewa mimi nini, juu mimi hawajaniambia kitu chochote. Juu mimi walipoleta yule daktari hata wangeniambia pale kupima nilikuwa tayari. Mimi sijajua daktari alikuwa amekuja. Juu sasa nasikia hapa daktari alikuja. Nilikuwa tayari, ningekuwa nimejua ni hiyo daktari ni, wallahi ningepima pale pale. Nilikuwa ningepima pale pale. Juu nilikuwa sina hofu yote mimi. Sina wasiwasi nilikuwa. Hii naisikilia hapa. So kutoka wameanza vita. Unaona? So ikabidi nijaribu kurudisha msichana ya nyuma kwa vile ni kama wanataka kumwataka. Vita imekuwa kali kali. Ikabidi nimerudisha, nimemkalisha, wakachapana na nini kavurugani. Sasa ikabidi pia tutoke mlango ya nyuma. So kutoka mlango nyuma ndo tukapanda gari. Ile kutoka ndo akakuja huyu mtu mnono hatumjui hata ni nani. Sijui ni family ama nani. Akawa na please simamisha na nini. Sasa akawa anatuvuruga sana. Tukasema hapana, si tuondoka. Sasa tupoondoka akawa anafuta gari, anafukuza gari, anapiga piga gari mpaka akangoa ile nini ya gari ile, kuna hii kitu kama blada ya gari. Mpaka akaingoa, akaingia kwa force na nini.
Mali mnaenda tutaenda na nini huko, nao mandugu wengine wamekuja wamesimama mbele ya gari, unapiga gari ya dada yetu huyu, wanataka kupasua kioo. Na kitu sisi si majambazi, ni watu tumekuja kufanya ibada ya ndoa. Unaona? Kitu ambacho kwamba inaumiza sana. Basi tumekuja na ndo tukakuja tukafika hapo. Basi huyu jamaa kaingia hapo, unajua hotelini uruhusiwi kujua mali mtu anakaa kwa hoteli yote bila radhi yake. Sasa akafika hapo alikuwa anataka kujua, tukakataza ule reception keeper ule, akamwambia hana mtu ruhusa kujua mali sisi tunakuwa. Basi ndo tukafika ndio hii hali tuko ndani. Sasa huyu msichana amekuja kumuoa na furaha na nini, lakini wamemweka huzuni na dhiki na nini. Lakini mimi kwa upande wangu mimi ni sheikh ustadh, mambo kama haya kwangu najua vile ya kukabiliana naye. Huwa si yake kwa moyo. Fa inna mal usri yusra. Inapokuja jambo zito, katika hiyo zito ndo Mwenyezi Mungu hutoa baraka ndani. Sasa so ndo hivyo, lakini nafikiri nashukuru sasa ni mke wangu, ndoa ishapita na hakuna wa kuzuia ndoa kwa sababu ni mke wangu. Labda mimi mwenyewe nimpe talaka aye ndo nimtoe katika ndoa. Lakini sasa hii majukumu yote imeshawekwa kwa mkono wangu. Na mimi ni mke wangu nampenda, na mimi nitamzika ama yeye atanizika. Simuachi huyo mpaka siku ya kiyama.
Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo imekuwa balaa juu ya balaa. Imekuwa tafrani harusi baada ya kuwa harusi imekuwa mambo, yani vitu vya kushangaza, yani au vitu vya aibu ambavyo vilikuwa vimetokea. Lakini ni kwa sababu tu ndugu wa bibi harusi wanadai walikuwa na wasiwasi na huyo bwana harusi. Inawezekana bwana harusi hakuwa mzima, wanavyodai wao, ndo wasiwasi wao uliokuwepo. Mwisho wa siku bi harusi mwenyewe akawaambia, jamani, mume wake washafunga ndoa, ndo mumewe, amwache aondoke na mume wake, waende wakaanze maisha yao mapya. Na kweli hivi ninavyozungumza na wewe tayari wameshaondoka, wameenda zao Mombasa huko kwa ajili ya kwenda kuendesha maisha yao. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.